Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Haleluya. Basi fungua tenzi. Haleluya, mshangilie Bwana.
Amen.
Mungu pokea.
Sifa ni zako Mungu pokea.
Sifa ni zako Yesu, Mungu pokea.
Sifa ni zako Mungu pokea.
Wewe ni mwema kwetu, Mungu pokea.
Sifa ni zako Mungu pokea.
Baba pokea.
Pokea.
Oh, Yesu pokea sifa Bwana.
Pokea.
Baba pokea sifa Yawe.
Pokea.
Mungu wetu.
Unaweza ukanyanyua mikono yako juu. Maana anayestahili kuabudiwa ni Yesu peke yake. Sijaona kama Mungu, sijamuona kama Yesu anayestahili kuinuliwa, anayestahili kuabudiwa, anayestahili kupewa heshima, anayestahili kutukuzwa. Hakuna kama Yesu. Oh, haleluya. Sijaona kama wewe una nguvu. Sijaona kama wewe una nguvu. Sijaona kama wewe una nguvu. Sijaona kama
Seni. Lakini Mungu wetu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye matendo makubwa makuu na ya ajabu unayoyatenda, e Bwana. Asante kwa kipindi cha sifa. Tumekusifu wewe, tumekusifu wewe, tumeungana Bwana, tumeungana na maserafi ya Bwana, tumeungana na wazee 24, tumeungana na wale wenye uhai wanne, tumekutukuza Mungu wetu, tumekuinua Mungu mwenye nguvu zote, maana tunajua ya kwamba wewe unastahili kuabudiwa, maana tunajua kwamba sifa ndicho chakula chako Mungu wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa mkutano huu Bwana, ambao Mungu wa rehema kila mmoja umemwezesha kupaza sauti yake mbele zako Bwana kukusifu, maana kila mmoja ametambua ya kwamba wewe peke yako ndiwe unayestahili sifa, ndio unayestahili kuabudiwa. Asante kwa viongozi wa sifa uliowatumia kama vyombo vyako. Tunakushukuru Mungu uliye hai, tunakushangilia wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunakushangilia wewe mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote, mwenye mamlaka yote, wewe uliyevifanya vyote e Bwana, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Tumshangilie Bwana Yesu kwa furaha na kwa ushindi, maana katika kelele upo ushindi, ndani ya kelele kuna ushindi. Hebu endelea kumtukuza Bwana kwa ushindi ambao Mungu ametupa wa kumshinda shetani, wa kushinda kazi za shetani. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya juu. Bwana Yesu, mpigie makofi mengi ya juu. Haleluya, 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 haleluya. Maana utukufu ni wa Bwana, ni wa Mungu aliye juu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Basi naomba uchukue nafasi ukae mahali popote ulipo. Praise team, Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Naomba tuchukue nafasi zetu twende tukakae. Tumebarikiwa na baraka kubwa zaidi ni kumjua Yesu. Hicho ndio kitu cha kwanza, na hilo ndilo lenye maana. Hiyo ndiyo baraka ambayo Mungu ametuachia. Na Mungu akubariki wewe ambaye una baraka hiyo. Mungu akubariki wewe uliye na baraka hiyo. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Jumapili tena nyingine ya tarehe 9. Mungu ametupa kibali cha kuwepo nyumbani mwake, tuweze kumwabudu yeye, tuweze kujifunza kutoka kwake. Ndivyo alivyotufundisha kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Na sisi tumeheshimu utaratibu wa Mungu, tumeheshimu maelekezo ya Mungu. Tuko mahali hapa kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Ni wakati mzuri ambao sasa tunaenda kujifunza neno la Mungu. Twende tukasikilize Mungu anatufundisha nini. Tukasikilize maonyo ya Mungu. Tukasikilize Bwana anasema na kanisa lake anatuambiaje. Ni asubuhi njema, anaenda kusimama mtumishi wa Mungu, katibu wetu wa kanisa, aweze kusimama na kutulisha neno la Mungu jinsi Mungu alivyowekeza ndani yake. Anaenda kulitoa neno la Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Karibu katibu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sio kweli, uongo huo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru sana Mungu aliyenipa neema ya kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakika ninaichukulia nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu Mungu anao wengi, lakini ukipata neema katika kundi la watu wengi, basi una kila sababu ya kumshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nzuri sana, siku ya tarehe 9 mwezi wetu wa 6 mwaka wa 2024, na Mungu amenifanya kama chombo kwa ajili ya kuleta ujumbe wa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niombe mtu mmoja aje hapa mbele kabla sijaendelea. Wewe kama unashuhudiwa na Roho Mtakatifu, basi njoo hapa mbele, kuna jambo tulimalize kwa haraka haraka ili tukomboe wakati wetu.
Wetu
Tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda na wakati huu ambao Mungu uliokusudia siku hii ya leo. Tazama Mungu, kanisa lako tunakwenda kujifunza kile kitu ambacho umekiandaa. Ni chakula chenye uhai na chenye uzima ambacho Mungu kinakwenda kutuonya, kinakwenda kutukemea na kutufundisha. Baba, tunalikabidhi kanisa lako mikononi mwako. Tunamkabidhi na mtumishi wako uliyemwandaa asubuhi ya leo, ukamtumie kama vile ambavyo Mungu umekusudia. Tunaomba yoyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikusihi ufungue Biblia yako, uandae moyo wako zaidi, lakini nitaomba watu wahudumu wetu ibada, nitaweka vilongalonga kimoja upande huu na kimoja upande huu, kwa sababu leo tutayasoma sana maandiko ili tusikie wote kwa pamoja. Kwa hiyo utaniandalia maiki mbili, itakuwepo upande huu na nyingine upande huu. Basi tutaanza na upande huu, utanifungulia kitabu cha Marko sura ile ya 11 mstari wa 27 hadi 33, ijapo mistari yetu miwili wewe 37 38 ndiko ujumbe utakapopatikana, na mwingine atafungua Luka ile sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Upande huu utafungua Luka 20:1-2 na upande huu utafungua Marko sura ya 11 mstari ule wa 27 hadi 33. Amen. Kwa nianzie mstari wa 27 nisema 27 unasema, wakafika Yerusalemu, tena hata walipokuwa wakitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja, nanyi mkinijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani ninayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au ulitoka kwa mwanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa mwanadamu. Waliogopa watu, maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Wakamjibu Yesu akisema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi mamlaka gani nayatenda haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine afungue basi ile Yohana, ile Luka 20. Wakuu wa makuhani, Mafarisayo na wakuu wa dini walikuwa wanamuuliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukirudi kwenye hii sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, unaelezea kwamba wakati Yesu alikuwa kwenye safari ya kwenda Yerusalemu, akipita maeneo ya Bethania kukabili mlima wa Mzeituni, kwamba aliwatuma watu wawili, watu wawili katika wale watu wake 12, kwamba waende sehemu fulani watakuta mwanapunda ambaye bado hajapandwa na mtu yoyote, wamchukue ili wamlete. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanafunzi wakamuuliza, kwa sababu walijua kwamba Yesu hakuwa na punda, hakuwa mfugaji kwa kipindi kile, kwa eneo lile. Wakamwambia, sasa tukiulizwa na wenyewe inakuwaje sasa mwanapunda huyu tunamchukua? Kwamba akamwambia, muambieni Bwana anamchukua, lakini atamrudisha mahali hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli wakati wamekubali, wakaenda wakakutana kweli na yule mwanapunda wakamchukua. Lakini waliulizwa swali lile lile kwamba kwa nini mnamchukua? Lakini na wao wakamjibu kama Bwana alivyowataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema walipomchukua yule punda wakamkabidhi kwa Yesu, lakini watu wakachukua nguo zao, vitambaa, wakawa wanashangilia wakisema, Hosana, Hosana juu mbinguni, huyu ndiye mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, wakiwa wakimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema walipokaribia sasa Yerusalemu, kwanza kabla ya kukaribia, kafika sehemu. Baada ya kufika Yerusalemu, kawa ni jioni sasa, ametoka sehemu kwa ajili ya kwenda kupumzika, lakini Baada ya maeneo mazingira kama hayo, akawa na kwenye hali ya njaa, akaona mti fulani, akasema ngoja basi niende walau kajipatie tunda pale, lakini aliyofika hakuwa na kitu. Yesu akatamka neno pale na lile neno likatoka kwenye ule mti ukakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara baada ya kesho yake sasa, wale mmoja wa wanafunzi wake wakina Petro nafikiri na Yohana wakamwambia, Bwana, lile neno lililotamka kwa kwenye mti huu nao umekauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, Bwana wewe muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika Yerusalemu sasa, kaingia ndani ya hekalu wakati akiwa anafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wakuu wa dini, Mafarisayo na Masadukayo, wakawa wanashangaa mamlaka gani mtu huyu anayafanya, kwamba alipo kuna sehemu aliingia kwenye hekalu akawa akatapanya vitu vile akaviharibu, akawaambia nyumba ya baba yangu, nyumba ya sala, mnakuwaje mnaifanya eneo la biashara, eneo la walanguzi, la wanyang'anyi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wakashangaa, Mafarisayo na Masadukayo wale wakuu wa dini wakasema, inakuwaje mtu huyu amepata wapi mamlaka? Tunajua kabisa mtoto huyu si wa Mariamu, mtoto huyu si wa seremala, mtoto huyu anapata wapi mamlaka wakati tunamfahamu kabisa huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila mahali alipokanyaga huwa aliacha historia, aliacha maswali. Na watu hao wanasema, wakina hao wakuu wa dini, maandiko yanasema ni watu ambao walikuwa wanaijua dini kweli kweli, walikuwa wanaijua Torati ya Musa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulikuwa hauwaulizi kitu chochote kwa habari ya Torati, kwa sababu ni watu walioenda shule, wanaijua elimu vizuri, wanajua kila ile namna, ile miiko yote walioachiwa na Musa wanaijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata maandiko yanasema sehemu moja Yesu wakati alipokutana na yule nafikiri ni kipofu, Bwana Yesu asifiwe, alipomponya nafikiri alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Maandiko yanasema baada ya mtu yule kupona akaambiwa nenda kwa makuhani ukajionyeshe huko. Ukisoma nafikiri tufungue kwa haraka haraka kwenye kile kitabu cha Walawi, Walawi sura ya 14 mstari wa 7. Inazungumzia kwamba wenye mamlaka ya kutangaza habari au kujua kama mkoma amepona au hajapona, mamlaka yale alipewa na ni makuhani ndio waliopewa kwenye Torati ya Musa, ndio ilikuwa inawaruhusu kuwatambua watu ambao wamepona ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliposikia sasa, kama umepata utaanza utasoma hapo ili watu waelewe kitu tunachotaka kukizungumzia hapa, kwamba kwa habari ya mamlaka ya jina la Yesu. Kama umeona ile mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 7. Amen.
Kisha utamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara saba, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake zake. Ndiyo.
Endelea kidogo mstari wa 8.
Naye huyo atakayetakaswa atazifua nguo zake na kunyoa nywele zake zote na kuoga katika maji, naye atakuwa safi. Baada ya hayo ataingia ndani ya malago, lakini ataketi nje ya hema yake muda wa siku 7. Kisha siku ya saba atanyoa nywele zote za kichwani mwake na ndevu zake na nyusi zake, nywele zake zote pia atazinyoa. Kisha atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa safi.
Amen. Basi kwa kukomboa wakati, kiendelea kusoma hiyo sura ya 14 utaelewa vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba waliokuwa na mamlaka ya kumjua mtu mwenye ukoma alikuwa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakashangaa, mtu huyu mwana wa seremala, mwana wa Yusufu, anawapata wapi mamlaka ya kumponya mwenye ukoma? Kwa Hiyo maswali yale yalikuwa yanasumbua sana, yanawakosesha usingizi sana, yanawakosesha furaha, kwamba inakuwaje mtu huyu amekuja tu, sisi tumeenda shule tena kwenye chuo kikubwa ambayo tumefundishwa na mwalimu wetu mkuu Gamalieli, tumefundishwa mambo ya Torati vizuri, tunaelewa taratibu kweli kweli. Inakuwaje mwana wa seremala huyu, mtu wa mtu mdogo kabisa? Tena amesema seremala kwa sababu anajua ukifanya seremala ilikuwa ni kazi ya kawaida tu, ni kazi ambayo ilikuwa haina heshima, ilikuwa inaonekana mbele za watu kama ni kitu chochote, yaani ni kama umejishikiza shikiza tu, siku zako ziende basi shughuli yako ishe. Sasa inakuwaje anafanya mambo haya? Yalikuwa ni maswali na ilikuwa ni swali lenye mantiki kweli, yaani ni swali lenye mashiko, kwa sababu Torati ya Musa iliwaruhusu kabisa. Sasa inakuwaje mtu huyu anakuja kutengua ile Torati ya Musa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakujua neno moja, walikuwa wanaongea na Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanazungumza na mtu mkubwa, walikuwa wanamchunguza mtu ambaye hachunguziki. Maandiko yanaweka wazi wazi kwamba ni mtu ambaye hachunguziki, tena yeye aonaye sirini, kwamba jambo lako ambalo utakalolipanga wewe mwenyewe yeye anajua, maana yeye ni niko ambaye niko, kabla mbingu na nchi hazija kuwepo yeye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anamchunguza mtu ambaye yeye ndio mchunguzaji mwenyewe. Yaani unaanza kumhukumu hakimu wakati yeye ndio mhukumu mwenyewe. Unamchunguzaje mtu ambaye yeye ndio utaratibu wote ameweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye maandiko mengine alikuwa na hao wakuu wa dini sasa wakawa wanachukizwa sana. Nafikiri kuna kitabu kimoja nilikisoma, sema nitakitafuta, kwamba walikuwa wanachunguza sana yale mamlaka Yesu ambayo anayatumia ili na wao wayachukue waendelee kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inamaanisha kwamba walikuwa na wivu, kwamba walikuwa wanamchunguza. Watu hao walikuwa kama yule Simoni mchawi yule ambaye alikuwa anaona miujiza na anajaribu anaona kama vile vipawa vinauzwa vya kawaida kawaida tu, unaweza akachukua mtu yoyote akaanza kuvitumia. Kwa hiyo hata hao wakuu wa dini walikuwa wanachunguza kweli kweli, walikuwa wanatafuta hii nguvu ya Yesu, anaitoa wapi huyu? Hii miujiza hii anaipata wapi? Inatokana na nini? Kwa hiyo walikuwa wanafuatilia kwa sababu ni watu walikuwa wamesoma kweli kweli. Jamani, mnanielewa? Kama unanielewa, hebu nyosha mkono wako, hebu punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanachunguza kweli kweli. Yaani kama leo hivi tunazungumzia sasa kama serikali ina mkono mrefu. Sisi tunajua jamani, serikali inaongozwa na watu waliosoma kweli kweli, watu wenye maarifa kweli kweli. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu ukitoka, kama watakuwa hawajui nguvu ya Mungu, nguvu ya Yesu, wanaweza wakajaribu kukuchunguza, lakini nikuhakikishie hakuna atakaye kuelewa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata leo tukisema kwa jina la Yesu mtu huyu anapona, kwa jina la Yesu mtu huyu atatembea, kwa jina la Yesu mtu huyu ataona, kama wewe hujapata neema ya wokovu hawezi kukuelewa, na hata Yesu hawakumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walijaribu kufukua fukua kutafuta nguvu hii ni nini ili tuitumie. Maandiko akasema hasa makuhani wakakusanyika ghafla, wakamwendea hekaluni, wakamwambia, kwa mamlaka gani unayatenda haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunazungumzia kwa habari ya mamlaka ya uweza wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jina kuu kabisa ambalo tunaokolewa katika hilo. Yaani tukiwa na Yesu tunao ujasiri wa kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tufungue kwenye kile kitabu, twende kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4, tanzia mstari wa 5 hadi wa 12 pale, ambako sasa ninatamani tujifunze hapo, ambapo sasa tunazungumzia yale mamlaka Ule uweza wa Yesu ambao sasa amewachilia kwa wale wote wamuaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewachilia ndani ya kanisa. Kwa hiyo yale yote ambayo Yesu aliyafanya pale ambapo aliwaponya viwete, aliwaponya wenye ukoma, aliwaponya vipofu, aliwaponya wafu, aliwaokoa waliokufa, aliwahurumia watu, basi katika jina la Yesu Kristo na sisi tumepewa uwezo ule ule, tumepewa nguvu ile ile, tumepewa ishara zile zile, tumepewa miujiza ile ile, lakini masharti ni lazima tumkiri Yesu, tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Baada ya hapo tunaweza tukafanya mambo haya tena ikiwezekana zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 12.
Wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu
Hebu rudia hapo kwa sauti kabisa. Ndipo Petro, amen, amen, akawaambia,
akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
amen, amen.
Yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Amina.
12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mungu akubariki sana. Mpaka swali hili linatoka wanaulizwa, ilikuwa ni mtu yule alikuwa ni kilema. Maandiko anasema kilema yule alikuwa yani umri karibia miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilema kile ni tofauti na yule, nafikiri alikuwa mjukuu si ule ambaye alikuwa anaitwa Mephibosheth kwenye kitabu, nafikiri kama sio Samuel ni kitu kama hiko, kama sio Samuel ni bahati au kama sikosei vizuri. Alikuwa anazungumzia yule kilema alikuwa anaitwa Mephibosheth ambaye yeye alikuwa amevunjika ile miguu wakati alikuwa anakimbia na dada wa kazi. Sasa mtu ni tofauti kabisa. Huyu kilema aliyeponywa na kina Petro na Yohana alikuwa tangu anazaliwa tumboni mwa mama yake alikuwa ni kilema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni mtu kabisa, ukishazaliwa kilema kabisa, huwa kwa kawaida, kwa macho yetu ya kikawaida kawaida ya kidaktari hapa ya Muhimbili, wanakuambia hakuna, yaani uwezekano wa kupona ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wale waliamini kwamba mtu huyu hawezi kupona kabisa, kwanza ashafikia miaka 40, kama ni ujana tayari ushamwacha, anakaribia uzee, kwamba ni mtu aliyekuwa amekata tamaa. Tena maandiko amesema alikuwa amejiweka kwenye mlango mzuri, akitegemea kuomba omba kwa watu watakaopita wakielekea hekaluni, akiomba misaada kwamba iweze kumvusha, kwamba iweze kumsaidia aendelee kuishi maisha, aendelee kuvutavuta, akisubiria siku ile ya kulala. Maandiko yanasema siku moja Petro na Yohana wakiwa wanaelekea hekaluni, wakamkuta mtu huyu kama kawaida yake akiwa anaombaomba. Maandiko yakasema wakaomba watumishi wa Mungu, lakini wakasema sisi hatuna cha kutupa ila jina la Yesu Kristo, simama na uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yule akasimama akajaribu, huu ni utani au ni ukweli? Jamani, hivi ninaona maono kweli? Akaruka ruka, akakimbia nao, wakaungana na wao, wakaingia hekaluni. Wakati ibada inaendelea, na yeye anaruka ruka akimsifu Mungu, akimtukuza Mungu kwamba ndani ya miaka 40 yote hii nilikuwa nimekata tamaa, lakini leo nimekutana na jina la Yesu na nguvu za Yesu, na mimi ameniondolea ukoma wangu, na mimi ameniondolea uwete wangu. Sasa ninatembea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu hawa wakashangaa, inakuwaje?
Amepata wapi mamlaka hii? Hawa watu hawa tunawajua. Petro si hajasoma huyu, hajawahi kuingia chuoni. Huyu daktari ameupata wapi? Huyu uweza ameuona wapi? Imetokana na nini? Lazima tuwaulize watoto wadogo hawa, inakuwaje wanachukua heshima yetu? Watu wote wa Yerusalemu wanajua sisi ni watu wenye elimu, wenye PhD zetu, Torati ya Musa tunaijua, tunaelewa kila hatua, kila nguvu. Inakuwaje watu hawa wanayatenda haya? Hebu tuwaulize, ni kwa mamlaka gani mnatenda mambo haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wakati anaulizwa swali hilo, Petro akiwa amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, hakuogopa kama wewe ni una elimu, hakuogopa kama wewe ni kuhani, hakuogopa kama wewe ni mkuu wa dini. Kwa ujasiri mkubwa akasema, kwa Yesu Kristo yule mliyemsulubisha ndiye ametenda mambo haya. Hebu paza sauti yako. Haleluya, haleluya. Yaani mambo kwa vile yanashangaza, yanatia nguvu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunayaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna uwezo, hata ni sio wakati wa kutembea kinyonge kinyonge hapa. Wewe una elimu yako ni sawa, lakini sisi tunao jina la Yesu ni zaidi ya mtu aliyesoma, kwa sababu bila jina la Yesu elimu yako hiyo itakuharibu, itakutia ujinga. Mwisho wa siku utaanza kuingia kwenye mambo ya malaya, utaingia kwenye mambo ya kudanga, utaharibika wewe, utakufa na ukimwi. Lakini mimi ambaye sina elimu, lakini Yesu Kristo yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu ananielekeza, ananiongoza na ananipa miiko ya kutembea katika yeye anayetia nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo sio wakati wa kutishiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una elimu yako na mimi na Yesu wangu, kila mtu atembee njia yake, tukutane stendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa kabisa. Ni kweli Mungu amesema tusiache elimu, lakini elimu ni lazima impendeze yeye. Elimu ile lazima ajitwalie utukufu. Kama elimu Mungu hajipatii nafasi yake, Mungu hatambuliki kwa elimu yako. Elimu yako hiyo ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Siliwaambiaga ushuhuda mmoja, ni mtu kabisa amesoma vizuri, mtu mwenye ajira nzuri, tena mwenye kila kitu, lakini siku moja amepungukiwa na neno moja tu, hakuwa na Yesu ndani yake. Kwenye wakati mmoja kwenye kujivinjari, akaenda kulewa, akalewa nchaka chaka, akasahau hata gari lake kwamba linaingia mbele, yeye akaingia sehemu ya nyuma, akaanza kupiga simu polisi. Wakuu wakasema mkubwa amevamiwa, mkubwa ametekwa huyu, hebu andaeni jeshi, hebu andaeni vyombo vya dola, twende tukamuokoe, mtu huyu ametekwa. Wakifika wanamuona, baada ya kuingia ndani ya stelingi, yeye kaingia sehemu ya abiria huku nyuma, anatafuta stelingi, gari langu limeibiwa vyombo, gari limeondoka, sijui imeingia kwenye kitu gani. Wakilivyomkuta bwana mkubwa amelewa, kwa sababu alikuwa ni mkubwa. Sasa wakashangaa, wakamwambia mheshimiwa, pumzika tu, tumekuja kukuokoa. Baada ya pombe kuisha ni aibu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kushangaa inakuwaje sasa, watu wamemzunguka wakiangalia mkuu, vipi imekuwaje? Na wewe sasa si akili zisharudi, akili zisharudi sasa. Imekuwaje sasa? Kumbe sikuingia mbele ya steering bwana. Aibu hii, aibu, aibu hii. Jamani, elimu zetu, kazi zetu, biashara zetu bila Yesu ni bure kabisa. Bila Yesu ni bure, na kuhakikishia, bila Yesu ni bure. Heshima hiyo uliyopewa kama Yesu hayuko ndani yako itakuharibu na hutaifaidi hata kitu kimoja. Kila siku utakuwa ni mtu mwenye majanga tu, mtu mwenye majaribu na mitihani. Lakini ukiwa na Yesu ndani yako, Yesu atakuongoza vizuri, atakupa alama za nyakati, utajua wakati huu niseme nini, kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yamesema wazi kabisa, wakina Petro wale ni kweli walikuwa si wasomi, yaani hawajasoma kabisa kabisa, lakini wale hawakujua kwamba kweli kusoma ni jambo lingine, lakini ndani ya Yesu anaweza akakupa mamlaka ukafanya jambo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakauliza, ni kwa mamlaka gani mnatenda mambo haya? Roho Mtakatifu akiwa amewajaa ndani yao akasema kabisa, ni yule mliyemsulubisha, yule mliyemsulubisha, yule mliyemuona hana kitu chochote. Maandiko akasema yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bila jina la Yesu sisi hatuwezi kuokolewa. Bila jina la Yesu sisi hatuwezi kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watajiuliza, mbona hawatumii vitambaa? Mbona hawatumii mafuta? Wanalitumia tu jina la Yesu, na tunaona mambo yakitendeka, tunaona miujiza ikifanyika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule ushuhuda, ule utukufu ambao Mungu alijitwalia kupitia Yohana na Petro kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo unaenda kutokea. Nasema leo tunaenda kuona kitu kinatokea hapa. Hamjanielewa watumishi wa Mungu, wekeni imani zenu kwa Mungu. Mungu aliyetenda siku ile, basi namsihi kwa jina la Yesu Kristo leo akalithibitishe neno lake mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Yaani wewe jiandae, leo tunaenda kuona nguvu za Mungu, leo tunaenda kuona uweza wa Mungu ukitembea ndani yetu, ukitembea katika sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na tutafanya kitu hapa ili hata wale ambao bado hawajaliamini jina la Yesu tuachie maswali, tuachie maswali, na sisi tuwaumize vichwa vyao, waanze kufikiri na kufikiri kwamba watu hawa wamepata wapi nguvu. Inakuwaje watu kama hawa hawajawahi kwenda kwa waganga kienyeji, lakini hatuwaoni hospitali? Watu hawa hatujaona wakitumia mafuta na maji, lakini kila siku wanatembea vizuri, biashara zao zinaenda vizuri, familia zao zinaenda vizuri, ndoa zao zinatembea vizuri. Tena watu hawa kama ni wazuri kama nini, kila siku wananawiri, kila siku tunaona mabadiliko. Lakini sasa leo tunataka tuwajibu, sisi tunalitumia jina la Yesu, sisi tunalitumia jina la Yesu, sisi tunalitumia jina la Yesu. Jina la Yesu ndio nguvu yetu, jina la Yesu ndio jemedari wetu, ndio ujasiri wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutumii kitu kingine, hatutumii kifuatilifu cha aina yoyote. Sisi ni jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu zote, jina lenye mamlaka yote. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu lina nguvu, lina uweza wote. Jina la Yesu wapendwa, ni jina lenye mamlaka yote, ni jina lenye uweza wote. Na bila jina la Yesu Kristo hatuwezi kumwona Baba hati katika jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yameweka wazi wazi kabisa kwamba alimtuma kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa ajili ya kutuhurumia sisi, katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukafanye muujiza, ukafanye muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tunalo tunda la upendo, hata ikitokea sehemu nyingine lazima tunavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunda la Roho liko ndani yetu, tunayavumilia yote, tunayavumilia yote. Sisi hatutangazi tangazi, sisi hatulalamiki lalamiki kwa watu, maana tunaamini majibu yetu hayatokani na watu, majibu yetu ni katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hata sasa kwa swali hilo nawaambia limekuwa linazalisha sasa imekuwaje huko maeneo haya? Vipi leo una mgogoro? Kaambia hapana, sina mgogoro mimi na sifikiri kuwa na mgogoro hata mara moja. Ninayo shughuli hii, kama huamini kaa hapo utaona jambo lililofanya nikachelewa mpaka muda huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie kabisa, watu wanahangaika, watu wamepoteza kabisa matumaini, ni vijana kabisa kama sisi, lakini anakaa mpaka saa 6 anasema ninasubiri mida hii nikifika washalala, sitaki mtu wa kunisumbua, sitaki mtu wa kuniumiza kichwa. Ni kweli watu wanahangaika, wanatamani kwamba ingekuwezekana tu basi ujana wao urudi, ile na nafasi tena ya kuoa na kuolewa irudi, ili wajaribu kutafuta chaguo sahihi, na muda ulishaenda. Kama ni pingu tayari zilishafungwa. Na makanisa yetu haya ya Kipentekoste ukija hakuna kufungua. Yaani hilo ndio kabisa. Kama ni nyundo tunazidi kuiongezea kabisa ugumu. Kwa jina la Yesu hatuvunji ndoa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake maandiko yamesema kabisa ndoa na iheshimiwe na nini? Na watu wote.
Yaani watu wote, inamaanisha mchungaji, askofu na kila mwangalizi tutaheshimu, ambia Bwana we, tulikuuliza mara mbili mbili, je, umempenda? Utamvumilia? Basi mvumilie. Hilo nalo ni jaribu, litapita. Ndugu yangu, beba msalaba wako wenyewe. Haleluya, haleluya. Kama tunashauriwa vijana, kuweni makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni makini. Mwalimu wangu mmoja akasema bora uteseke miaka 4 uishi miaka 60 vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unataka raha ya miaka 4 uteseke miaka 60, shauri yako hiyo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Mungu awape macho ya rohoni muone kile kilicho sahihi. Jamani amina. Jamani amina. Ni vijana wadogo kabisa, umri wetu bado ni vijana, lakini ni kuhakikishia hatujitukuzi, tunamtukuza aliye juu mbinguni kwa sababu ametuheshimisha katika wengi. Watoto tunaitwa vijana, wakati mwingine mchungaji kwenye ndoa watu wakubwa kabisa kama wenye umri wa mama yako, nakwambia hebu njoo unisaidie bwana, useme neno. Sasa nafikiri mimi nitasema nini jamani? Nitasema nini wewe miaka 40 yote hiyo umeiona dunia, mimi nitasema neno gani? Lakini kasema wewe Yesu Kristo uliyesema na mtu huyu aseme, basi nipe neno la kusema na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi wapendwa, sina ushauri mwingi zaidi, sema mruhusuni Yesu Kristo atawale maisha yenu. Mruhusuni Yesu aingie ndani ya mioyo yenu. Mruhusu Yesu aingie ndani atawale roho yako, atakupa neno la kuishi na mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuzalishe maswali. Lazima tuzalishe maswali, watu wajiulize tumefanya nini? Yaani imekuwaje? Kwa mamlaka gani? Kwa nguvu gani tumeyafanya haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nasi tunapata nafasi, tunawaambia jamani, ni Yesu. Wala hutahitaji kuwa na maneno mengi, huhitaji kuwa na mazungumzo marefu sana. Mwambie tu ni Yesu. Mwambie tu ni Yesu ndiye aliyeniwezesha. Mwambie tu ni Yesu ndiye aliyenipa nguvu hii. Mwambie tu ni Yesu, ujasiri huu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanahangaika sana, wanatafuta mabima ya afya, watu wanatembea kila sehemu, kila mtu anasema na mganga wangu, na mganga wangu, na mganga wangu, na mganga wangu. Wanasahau kitu kimoja, ipo siku ule mganga atakufa, ipo siku mgonjwa ule mganga wako ataondoka. Lakini sisi tuliyemtumaini Yesu, yeye ni yule yule, niko ambaye niko, ambaye hafi, ambaye mauti ilimshindwa, mauti ilimshindwa, ilijaribu kumkamata, lakini maandiko yanasema siku ya tatu mwanaume akafufuka katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunamtumaini ambaye hafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo katika hayo maswali yanajitokeza, watu wanajiuliza, watu wanaumiza vichwa vyao kweli kweli, inakuwaje mwaka mzima hatujawasikia anguko lolote pale, mwaka mzima hatujasikia aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sharti sasa hii miujiza, hizi ishara, hizi nguvu ambayo Petro na Yohana zimefanyika, sasa hizi ni za kwetu hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mtaji wetu tunaotembea nao sasa hivi. Ni lazima tujue, sisi sio watu wa kawaida hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni tofauti na wengine. Yaani wewe jua kabisa unapotembea, unapofanya kazi zako, unapofanya shughuli yoyote, hebu kaa tofauti kabisa na watu wengine, kwa sababu wewe ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hakika kabisa niwaambie, mimi nilipopata ujumbe huu nilimshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimshukuru sana Mungu. Na ukitaka kwa kweli ujue kabisa nguvu za Mungu, ili uwe na nguvu za Mungu, ili nao ukiweka mkono juu ya wagonjwa, soma sana Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Matendo ni matendo ya Roho Mtakatifu ambayo baada ya wakina Yohana na Petro walikuwa wanadharauliwa, lakini baada, maandiko yanasema baada ya kujazwa ujasiri wa Roho Mtakatifu, yani walikuwa na ujasiri wa tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao, watu sasa wakasema sio muda wa kuzunguka zunguka, yale yote ambayo tu Yesu amesema lazima tuondoke. Watu wakaondoka, hawa wakatawanyika wakaenda kuhubiri huko, watu wakaenda kusema huko, watu wakaenda kufanya huko. Yani baada ya Roho Mtakatifu ishara na miujiza zilifanyika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu yule ndiye ambaye yuko ndani yetu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tufanye zile ishara na miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Lazima, lakini Sharti tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha matakatifu wapendwa, maisha matakatifu. Sisi tunayo nguvu ya kuishinda dhambi. Sisi tushapewa nguvu, tushapewa ujanja, tushapewa kanuni za kuikimbia. Kwa hiyo lazima tujitahidi, tumsihi sana Mungu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha matakatifu, maisha mataua, ili baada ya hapo sasa Yesu Kristo zile ishara zitembee na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, lakini kiomba watu wa sifa, watu wa sifa. Lakini kama wewe unayo changamoto yoyote, unayo changamoto yoyote, utasogea mbele. Niliwaambia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Yesu yule aliyewapa nguvu Petro na Yohana, wakaweka mikono juu ya wagonjwa, wakasema kwa jina la Yesu Kristo, mtu ambaye alikuwa ni kilema miaka 40 akatembea. Mungu yule yule ana uwezo, nguvu zile zipo, uweza ule bado upo, ishara zile bado zipo, uponyaji ule upo. Kwa jina la Yesu Kristo atafanya jambo mahali hapa. Unaweza ukasogea mbele. Ninamhubiri Yesu ambaye anaweza mambo yote. Ninasema nguvu za Yesu ambaye anaweza mambo yote. Mimi sijui, ila wewe unajua ni changamoto gani, na Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako unayo changamoto gani. Unaweza ukasogea mbele, lakini kama huwezi kusogea mbele, naomba umsogeze mzee. Ninakuazimisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unaweza mambo yote. Roho Mtakatifu unaweza mambo yote. Ninakusihi sasa. Bwana ameenda Muhimbili, maana ameenda KCMC, maana ameenda CCBRT, lakini wataalamu wakashindwa. Lakini maandiko anasema Bwana Yesu ulipowajaza nguvu yako Roho Mtakatifu, Petro na Yohana wakasema kwa jina la Yesu Kristo, inuka na uende. Mtu yule akasimama akatembea kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakusihi sasa Bwana, ninakusihi Mfalme, kaachilie neno Bwana, kaachilie muujiza Bwana, kaachilie muujiza Bwana, kaachilie neno Mfalme, ili watu wako wakakutukuze wewe, wakajue kwamba bado nguvu zako zipo, kwamba bado ishara zako zipo, kwamba bado miujiza yako ipo na inatembea na inaishi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inua mikono yako juu mbinguni, inua mikono yako kwa ujasiri, ukimtaka Bwana na nguvu zake, ukimtaka Bwana na nguvu zake. Mungu hana analomshindwa. Hakuna jambo linalomshindwa, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Yeye anayaweza mambo yote, yeye anayaweza mambo yote, yeye anaweza mambo yote, yeye anaweza mambo yote, yeye anayaweza mambo yote.
Yesu, wewe Bwana, Yesu, wewe Bwana, wewe Bwana, Yesu,
Ninakusihi e Bwana,
wewe Bwana, Yesu,
ninakusihi
Tulilopewa wanadamu, jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina lenye kusababisha uponyaji, ni jina linalosababisha matengenezo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia Bwana kama chombo chako, kwa ajili ya mamlaka yako Yesu, kwa ajili ya mamlaka yako Yesu. Asante kwa mamlaka yako Yesu, asante kwa uweza wako Bwana ulio mkuu sana. Asante kwa jina lako Yesu, maana ndilo jina pekee ambalo Bwana wanadamu tunajivunia nalo, ya kwamba tumepewa mamlaka, ya kwamba tumepewa mamlaka. Utukufu ni wa kwako Bwana. Asante kwa neno lako la uzima uliomtumia mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao Bwana amesikia neno lako la uzima. Ninaamini tu, mwambie Bwana Yesu asante, maana Mungu anatuondoa hata katika upofu wa roho. Oh, asante Bwana Yesu, asante mwenye nguvu zote, utendaye kwa utukufu wako, utendaye kwa uwezo wako, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Asante mtetezi. Haleluya.